Huyu bibi alikuwa na fani nyingi. Alikuwa na fani ya ukunga wa kiasili, yaani kama una matatizo ya kuzaa, basi kwa umri wake alikuwa anaweza kusimamia mtu ambaye ana matatizo hayo, na anaweza kumfanyia bila kuwa ndugu yake au sahibu yake au rafiki yake. Mtu yeyote atakayehitaji msaada kwa bibi huyu ambaye leo tunamzika, alikuwa yuko tayari kumsaidia. Alikuwa mwema kwa aina kubwa sana, mimi ninayofahamu. Nafikiri watu wa mtaa huu wote niliwakuta watoto wadogo na sasa hivi waliko wazee wenzangu mimi. Kwa hiyo ninachosema, huyu bibi alikuwa na umri mkubwa, bado alikuwa na nguvu zake mpaka anahitajiwa na Mwenyezi Mungu kuondoka katika dunia hii ya leo. Huyu bibi alilea watu wengi akiwemo na Sheikh Yusuf Kidago. Sheikh Yusuf Kidago mimi humu ndani amenikuta kwa ushahidi. Amenikuta mimi nakaa humu na tukashirikiana naye kama mtoto wa bibi huyu kumlea. Haya yote yanaonekana leo yamefanyika na kuridhia kwamba wachukue nyumba hii wafanye kitengo ni utashi wa bibi huyu kuonekana alikuwa na tabia njema. Tumsalie Mtume Muhammad. Laiti kama bibi angekuwa na tabia mbaya, basi huyu bwana Yusufu asingekuwa na uwezo wa kuchukua nyumba hii akaifanyia hili aliyoifanyia. Na limefanyika wakati kabla hajapewa hii nyumba, lakini akapewa nyumba mzima afanye anavyotaka Sheikh Yusuf. Hili sikulihitaji, lakini nalihitaji sababu limefika. Salia Mtume Muhammad. Haya, maana nakaa mbali kidogo. Sheikh Shabani, unajua mimi ninavyokaa. Na alafu kama sijakuona utaniudhi kweli. Nimeshakwambia Shabani. Jamani, tufanyeni dua sana kwa sababu ya bibi huyu. Wewe, alhamdulillah, kijana mtoto wake mkubwa. Yusuf, hebu pokea wewe. Huyu mtoto wa tano. Yusuf, chukua hilo. Karibu jamaa. Namjua. Namjua. Tu jamani, kina mama, bibi yenu, nafikiri wale wanaonijua hapo jirani kuna Bi Makopa, naye wa siku nyingi katika mtaa huu. Wengine huko nyuma kulikuwa na Biti Fundi. Mimi najua kuanzia mtaa, nilikuwa naweza kuingia nyumba hizo, nyumba hadi nyumba mpaka mwisho wa mtaa, mpaka Idrisa yote, mpaka Tosheka, mpaka huo mtaa Uwalani. Zamani watu walikuwa wanaishi hivyo. Kila nyumba unaweza hapa tulikuwa tukitoka huko tunaingia hapa kutoka Idrisa. Hii nyumba yenyewe hawapo sasa hivi, kina Sadala, kina nani, mpaka huko nyuma. Zamani watu walikuwa wanaishi kwa ushirikiano, kwa imani kubwa. Mtoto anafahamika kila nyumba na anakanywa na kila mzazi. Sio sasa hivi kama ukimkania mwanao basi kesi utakwenda serikali ya mtaa. Allahumma salli wa sallim alayhi. Tayari mlimkanya mwanao, hiyo nyingine. Huyu ndio Shabani. Na watoto wangu nipo, namwambia Shabani ambaye ananipeleka Makanya Upareni huko ndio huyu, unajua unamuona huko. Na nguvu yake ndio hiyo, alhamdulillah. Jamani, tusimame sana kwa hiyo sio kasema yule bwana anataka mengi. Haya ongezeke, hapana, namalizia. Nakuombeni tafadhalini tumfanyie dua sana. Mama aliyofanya aliyokosea, ili Mwenyezi Mungu amsamehe. Inawezekana ni binadamu lakini mengi ameyakosea. Nikitaka tu nirefushe kidogo alifanya nini alifanya nini, lakini nitakupotezeni muda kwa sababu kuna mengi ya kuyafanya inshallah. Atakayenihitaji namba niongeze. Inshallah. Kidago alikuja kijana wa kawaida tu. Alikuja kijana wa kawaida lakini ana maarifa mengi. Kwa sababu Mwenyezi Mungu akimpa mtu kitu unaweza ukamjua. Mimi nilikuwa na uono huo kwa sababu kwanza nilimzidi kwa umri, alafu mimi ni mtu wa kuchezea majuzu siku nyingi. Alipokuja Kidago historia, alikuja kwa fani tofauti kubwa. Alikuwa mhadhiri. Mhadhiri anatengeneza kaseti za kuzunguka hizi, unabonyeza inaongea. Anatengeneza mada yoyote lakini inaelezea Uislamu, lolote, mada yote ambayo anataka watu waelimike nayo, alikuwa anatengeneza kwenye kaseti. Namba nyingine, asante. Kasubi, nimekuona. Mimi nakutaja kiamu alafu nakula mzigo. Kasubi, nimekuona kwa eneo hili. Kasubi njoo.
Halafu ile kaseti akishirikiana na Msiba, mtoto wa marehemu, huyo ni mtoto wake wa mwisho, kiziwanda cha marehemu Msiba kwa naona anashiriki. Allah kuisha Abdul. Haya, mimi siwezi kuendelea kama wewe unakuja. Asante jamani, sikusimamia hili dokta, hili ala sio lolote, lakini historia tu kama imekufurahisha sio mbaya. Asante sana, jazakallahu khair. Alipokuja anaandaa zile mada tofauti tofauti, mimi nilikuwa simsikilizi, lakini namsikiliza. Alikuwa hanishirikishi, lakini mimi nilikuwa nashiriki kwa akili. Leo yeye alikuwa, ndio maana leo naweza kusema mwenyewe alikuwa hakumbuki kwamba mimi nilikuwa namfuatilia. Au tulishirikiana Sheikh Yusuf hata siku moja? Uongo. Lakini nilikuwa nazifuatilia mada zake vile anavyorekodi pale, akawa sasa anazitangaza kwa watu wafahamu yeye hasa kusudio. Kusudio ni hili ambalo sasa hivi Mwenyezi Mungu amelionyesha. Ilikuwa siri kubwa ya kutoka huko alikotokea ili afike hapa alipofika. Sheikh Kidago, Mwenyezi Mungu akupe umri kwa ujana wako uliokuwa nao. Waliokuwa wengi wanapotea, ila wewe umewanyoosha. Mwenyezi Mungu amekusaidia kukusanya vijana wengi ambao wengi nilikuwa nao. Mimi Chado mtoto wa dada yangu ni sijui kama sio wewe angekuwa wa aina gani, ananipiga Chado mtoto wa Mawasa marehemu dada yangu, laiti kama si wewe huyu ananipiga roba hata mjomba wake. Lakini Mwenyezi Mungu amkujalia Chado yupo kwenye kitengo chako. Mwenyezi Mungu akupe umri mrefu, akurahisishie. Najua nimwalea hao watu, sijui na hao watu nimwalea, lakini sasa anakuja Sheikh wangu Sheikh Mursalina, sio kwa umri, amenizidi elimu tu, lakini sio sheikh kwa umri. Nafikiri maisha hapo kwa uchache nasema kwamba Sheikh Kidago, Mwenyezi Mungu akulinde, uwalinde na familia zote ambazo zimeshikamana katika mambo ya dini, na vile vile wale wanaofuata Kidago wasimfuate Kidago tu, wamfuate Mwenyezi Mungu kupitia sunna zake Mtume Muhammad na kumfanya Kidago awe miongoni katika viongozi wa jambo hilo. Kina mama ndio sana mnakuwa mmeharibikiwa katika matendo yenu, mnashiriki kwenye vitu vingi vibaya, vitu vya shirki nyingi nyingi, kuona kwamba hali hii ikienda hivi, alafu Mungu amuogope. Mnafikiria mtu akiwa na uwezo wa kubadilisha rangi kwa hivi kwa jua huyo tayari mganga. Basi angalieni sura ya bwana huyu, atakuelekezeni dua gani ya kufanya. Kama mtashindwa, tengenezeni hata kanda, mnaletewa, mna rekodi kwenye nini flash, mnapata suna hizo za kuendelea kufanya imani ya kweli, ili Mwenyezi Mungu tumwogope. Bibi huyu umri wake hata sijui, kwa sababu mimi nimemkuta yuko mzee na leo anakufa yuko mzee, siwezi kusema na miaka 100 wala 50. Wallahi wa billahi, watoto wake mashahidi, na wewe mwenyewe kidogo bibi huyu umemkuta mtu mzima. Nalozungumzia niko sawa sawa. Huyu bibi nimemkuta mtu mzima na amenilea mimi miaka 79 mpaka leo hii Dar es Salaam hapa, na nimemkuta mzee huyo. Sasa kama amenifuatia kidogo, amemkuta mzee vile vile huyu bibi. Katika wazee wa mtaani hapa au Magomeni, huyu bibi alikuwa anaongoza kwa umri, ila alikuwa hana makuu. Kama ukumfahamu kujifahamisha, akufahamu, anakuacha kama ulivyo. Ndio maana akutangazika, mnamfahamu wale ambao mnajua nini alikifanya. Kwa haya machache, inshallah Mwenyezi Mungu ampe kila la kheri, amuondolee mchanga wa uso kaburini. Kasubi sijakuona, mambo mengine bado sitakusamehe, utaniona kwa wakati wako. Wa haya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.